Biblia inaniambia kwamba jamaa akashuka ndani ya gari lake. Gari lake alikuwa na maana tena, umaarufu haukuwa na maana. Akavua mpaka lile jaketi lake, akavua zile nyota zake zote, akaweka chini. Neno la Bwana linaniambia akaanza kujitoleza, akaanza kujichovya. Na unajua huenda lazima aliomba watu wa kumhesabia, maana si alikuwa amependa kutoa maamri, si ndio jamani eh? Nani ananihesabia? Mkuu ni mimi. Okay. Nakwambia nikitoka hapa sijakuwa safi, leo roho yako haipo. Sawa bwana mkubwa. Haleluya. Haleluya. Nazungumza kwa habari ya maisha bila Yesu ni bure. Elimu si chochote bila Yesu ni bure. Haleluya. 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 Wapendwa, haleluya. Neno la Bwana linaniambia kwamba Naamani akawa tayari kudumbukea. Biblia inaniambia kwamba akashuka mara ya kwanza chope, mara ya pili chope, mara ya tatu chope, akiangalia bado hali ni ile ile, akiangalia bado ni vile vile tu yuko, hakuna badiliko lolote. Neno la Bwana linaniambia ya kwamba akashuka mara ya tano, akashuka mara ya sita. Biblia inaniambia ya kwamba alivyodumbukia mara ya saba, Biblia inaniambia mwanaume alivyoinuka, akainuka ngozi yake imekuwa safi, imekuwa safi kama ya mtoto mchanga. Akajiangalia akashangaa, akasema imekuwaje leo? Imekuwaje leo? Yesu akatakasa ukoma wake. Haleluya, haleluya.